Adhima. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wahusia, lakini pia naihusia nafsi yangu katika suala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqullaha fi sirri wal alan, tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mazingira yoyote, sawasawa tukawa mazingira ambayo ni ya wazi, mazingira ambayo ni ya siri, kiamini hakuna anayekuona, lakini ujue kwamba Mwenyezi Mungu kwake la takhfa alayhi khafia, hakifichikani chochote kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumwogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala qadra al-istitaa, kiasi cha uwezo wetu kwa kuyaendea matendo mbalimbali ya kheri. Kama unaweza kusali kwa wingi, basi sali kwa wingi. Unaweza kufunga kwa wingi, basi funga sana. Unaweza kutoa sadaka, basi toa sadaka. Unaweza kuwasaidia wasiojiweza kwa nguvu zako, basi saidia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wama amilat min su'in yawaddu ahadukum yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, kwamba itafika siku itakuta nafsi yote iliyoyatenda imehudhurishwa. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, siku ambapo nafsi itakuta yote iliyoyatenda ya kheri muhdhara, yamehudhurishwa. Kuna ambalo uliona ni dogo lakini utalikuta. Kuna ambalo uliona ni kubwa ukafanya kiasi fulani utalikuta. Yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, nafsi itakuta kila ilichokifanya cha khairi muhdhara, kimehudhurishwa. Lakini pia wama amilat min su'in, na nafsi katika mabaya yote iliyoyatenda pia itayakuta. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la yadhlimu ahadan, hamdhulumu yoyote. Kila mmoja atalipwa kwa namna alivyoyaendea matendo. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Mola wako sio dhalim kuwadhulumu waja wake. Wama amilat min su'in, nafsi itakuta mabaya yote iliyoyatenda. Hapo nafsi itatamani kwa mabaya ambayo itayaona pangekuwa na umbali tofauti kati ya yeye na mabaya yake, lakini ni swala haliwezekani. Dunia hii tunaishi kwa akili zetu, wengi wetu tunaona tuishi kama hivi tunavyoishi, lakini wakati huo huo hatukumbuki kwamba muda wowote tutaondoka, tutaiacha dunia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir, ametukuka yule ambaye ufalme uko mikononi mwake, naye ni muweza juu ya kila kitu. Alladhi khalaqa almauta walhayat, ambaye ameumba kifo na uhai. Kama ulivyoumbwa wewe mwanadamu au kama tulivyoumbwa sisi wanadamu, pia Mwenyezi Mungu ameumba kifo, ameumba uhai. Khalaqa almauta walhayat, Mwenyezi Mungu ameumba kifo na uhai, hakuviumba bure tu, kama vile ambavyo hakutuumba sisi bure bure, tuishi tufanye tutakacho.
Hapana. Hata wazazi au mwanamume anapofikiria kuoa ana malengo, kwa nini anaoa? Na baada ya kuoa, katika malengo ambayo yalikuwepo ni kupata watoto. Akishawapata watoto, hakuna mzazi anayependa watoto wa muasi. Kila mzazi anapenda watoto wake wamtii. Kabla hajawaambia kila ambacho anataka kuwaambia, basi watoto wawe tayari kuyaendea yale ambayo mzazi anayataka. Hao ni wazazi. Unapomfundisha mtoto wako, mwalimu anapomfundisha mwanafunzi, kuna kitu anachokitaraji. Asipokipata hawezi kukubaliana, kama ni mzazi na mtoto yule, wala kama ni mwalimu na mwanafunzi yule. Bado sisi kama wanadamu hatujawa tayari na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujawa tayari na Uislamu. Tupo tayari juu juu, tunaingiza mguu kidogo, lakini asilimia kubwa tuko nje. Sasa tujue hivyo tunavyofanya vyote, ipo siku mbele za Mwenyezi Mungu tutayaona yote kheri ambayo tulikuwa tukijaribu kuona kwamba hebu ngoja nijaribu hivi, na siku hiyo kila mmoja atajuta kuona kwamba lau ningejua ningeongeza kidogo. Kama ni baya alilifanya, basi siku hiyo pia atajuta kwamba nisingelifanya, lakini ni mambo ambayo tayari yameshakuwa. Waislamu hatujawa tayari, hatujawa tayari kupokea Uislamu, hatujawa tayari kuwa Waislamu. Uislamu ni nini? Uislamu sio kuvaa kanzu. Uislamu sio kusoma tu basi. Uislamu sio kusali peke yake. Uislamu sio kutoa sadaka peke yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu udkhulu fi silmi kafa, enyi ambao mna sifa ya uumini, enyi ambao ni waumini. Hapa wanaambiwa waumini ambao tayari walishaingia kwenye Uislamu, lakini bado hawajaingia sawa sawa. Mwenyezi Mungu anatuambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni kwenye Uislamu jumla jumla, kamili kamili. Usiingie kwa kujaribu, usiingie kwa kupima. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu hapimwi, utajipima wewe na kipimo ambacho pia sio sahihi. Mwenyezi Mungu hapimwi, anatuambia udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kamili kamili. Ingia wewe katika Uislamu jumla. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, wala msifuate mienendo ya shaitani, msifuate vishawishi vya shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, bila shaka shaitani kwenu nyinyi ni adui ambaye iko wazi. Mwenyezi Mungu alipomuumba Adamu alayhi salam, kwanza kabla ya kumuumba akiwa ameshafinyangwa, bado hajatiwa roho, Ibilisi alikuwa akimchezea Adam, anaingia upande wa mdomoni, anatoka upande kwenye duburi, kwenye matundu yale, anaingia na kutoka sehemu nyingine. Alipotiwa roho, anaambiwa amsujudie, ndiyo maana alikataa. Aasjudu liman khalaqta twina, nimsujudie huyu udongo uliomuumba huyu, siwezi kumsujudia. Aba wastakbar, kiburi, akakataa, akafanya kibri. Mwenyezi Mungu akamtoa katika rahma zake, kamlaani ila yaumil qiyama. Lakini yeye alisemaje? Andhirni ila yaumi yub'athun, Mwenyezi Mungu nibakishe Mpaka siku ya kufufuliwa hawa, sheitani atakuwepo. Nibakishe na mimi hapa nitawaendea kwa pande zao zote, mbele yao, nyuma yao, kulia kwao, kushoto kwao, kuhakikisha na wapoteze. Lakini Mwenyezi Mungu akamwambia, hutawapata waja wangu wanaomshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sasa hivi anaonekana sheitani ametupata wengi wetu, na Mwenyezi Mungu alitahadharisha, wala tattabi'u khutuwati shaitani, usifuate mienendo ya sheitani, innahu lakum aduwwun mubin. Alimwanza Adamu mwenyewe na Hawa, akafaulu kuwatoa peponi. Akawaendea watoto wa Adamu wa kwanza Kabil na Habil, akafanikiwa, mmoja akamuua mwenzie. Na leo hii sheitani bado anatushawishi, na sisi tunakubali kushawishika, tunamfuata vile ambavyo anavyotuamrisha. Ndio maana nasema bado hatujawa tayari na Uislamu. Kisoma visa mbalimbali vya masahaba, mitume waliokuwa kabla yetu, kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna walivyokubali maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia kisa cha Ibrahim na Ismail. Mwenyezi Mungu alimjalia Ibrahim kupata mtoto akiwa tayari ni mzee na mkewe Hajar. Anampata Ismail akiwa amefikia utu uzima. Mwenyezi Mungu akampa majaribu. Inni ara fil manami anni adhbahuk, anamwambia Ibrahim kumwambia mwanao Ismail, naona katika usingizi ninakuchinja. Aliota ndoto mara tatu au siku tatu. Siku ya tatu anamwambia mwanaye, inni ara fil manami anni adhbahuk, naona ninakuchinja katika usingizi. Angalia utayari wa Ibrahimu alayhi salam na Ismail. Ibrahimu hakuzungusha kwenye akili yake kama sisi hivi kabisa, na namchinja mwanangu. Angeenda kwa waganga, na bahati nzuri enzi zake palikuwa na waganga wengi, lakini hakufanya hivyo. Alimwambia moja kwa moja mwanaye, inni ara fil manami anni adhbahuka, naona nakuchinja. Jibu la Ismaili hakusema baba, unanichinja kweli, itakuwaje? Labda maana yake ni hii. Hapana, alimwambia ya abati if'al ma tu'mar, baba fanya ulichoamrishwa, si swala la mjadala, nipo tayari. Huu ndio utayari ambao tumeukosa Waislamu katika amri za Mwenyezi Mungu, amri za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hatupo tayari, tuna utayari kidogo sana. Ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, mimi ninasubiri katika hilo, wala usiwe na shaka. Alilala mwenyewe na Ibrahimu akawa tayari kumchinja mtoto wake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa amethibitisha imani ya sawa sawa, namna alivyokubali Uislamu Ibrahim na Ismail. Hawakuwa na mjadala kwenye imani zao, na Mwenyezi Mungu akawabadilishia kwa kuwaletea mnyama kutoka peponi. Utayari wa Nabiullah Ibrahim na mwanae Ismail alayhi salam. Zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume alipotangaza vita vya Badri, wenye imani zao hawakufikiria kwamba tunaenda vitani kupigana, tunaenda vitani kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu, kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wakatoka, wengine ni watoto wadogo, miaka 12, miaka 13, miaka 14, ambao leo sisi tunapotajiwa jambo la Mwenyezi Mungu tunakuwa wazito. Wakati mwingine tunafikia mahali tunauona Uislamu ni wa watu fulani, kwamba sisi hautuhusu. Uislamu unapoguswa utasikia watu wanasema tuwasubiri mashekhe watazungumza, wewe halikuhusu. Mtume anatangaza vita vya Badr, wanatoka watoto waende vitani. Asilimia kubwa kwenye vita ni kuuawa, ukinusurika unajeruhiwa, kurudi mzima ni asilimia ndogo sana. Zaid ibn Thabit, kijana mdogo, miaka 12, miaka 13, ni watoto wetu ambao sasa hivi wanamaliza darasa la 12. Kwa watoto wetu asilimia kubwa wala hata hawajijui, kwa sababu hawana maandalizi yoyote ya kiimani, wana maandalizi ya kisekula, dini hawapo. Zaid ibn Thabit ametoka na yeye ataka ahudhurie vita vya Badri. Ajabu kubwa, wala hawana silaha. Jeshi zima la Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zaidi ya 300 au 320 waliokuwa na farasi, masahaba wawili peke yao. Farasi ndiyo kifaru kwa sasa hivi, farasi wawili. Lakini pamoja na hivyo hawajali hivyo, lengo lao wameitwa na Mwenyezi Mungu, wameitwa na Mtume, wako tayari, wanatoka kwa ajili ya kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Zaid ibn Thabit anarudishwa kwamba wewe ni mdogo, alilia hadi nyumbani, amerudishwa. Roho inamuuma, kwa nini nirudishwe? Naambiwa mimi ni mdogo. Bahati mbaya Uislamu hauna mdogo. Yawezekana mdogo akafanya makubwa kuliko mkubwa. Muadh ibn Amr ibn Afra na Muadh ibn Amr ibn al-Jamuh, vijana wawili hawa. Ukisikia Abu Jahali hakuuawa labda na Mtume mwenyewe, wala hakuuawa na Ali ibn Abi Talib ambaye tunajua kwamba alikuwa anasemwa ana nguvu, ana upiganaji wa kiwango cha juu. Abu Jahali aliuawa na watoto wawili, Muadh na Muadhi mwenzie, vijana wa miaka 13, 14. Kwa nini? Kwa sababu ya utayari. Walikuwa tayari kuinusuru dini ya Mwenyezi Mungu. Sisi hatujawa tayari hata kuziendea ibada zenyewe, bado tunasuhasuha mno. Mwenyezi Mungu anatuambia ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mna sifa ya imani, ingieni katika Uislamu kamili kamili. Wala tattabi'u khutuwati shaitan, wala msifuate nyenendo ya shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, hakika yeye ni adui ambaye iko wazi. Tunayo makosa mengi katika kuyaendea mambo ya kheri, tupo wazito. Mwenyezi Mungu anatuambia fa in zalaltum min ba'di ma ja'atkumul bayyinat, mkiteleza kwa mapungufu mbalimbali, lakini ubainifu umewaijia, badilikeni, badilikeni. Faalamu anna Allah azizun hakim, na mtambue kama Mwenyezi Mungu ni mshindi. Mwenyezi Mungu sio kwamba ana shida na ibada zetu, sio kwamba ana haja na ibada zetu, hapana. Mwenyezi Mungu hapendi kutuadhibu, lakini sisi wenyewe twalazimisha tuadhibiwe. Mwenyezi Mungu hapendi kumdhulumu mja wake, lakini sisi twataka hivyo. Tunapoitwa katika mambo ya Mwenyezi Mungu tunakuwa wazito. Ya ayyuhalladhina amanu ma lakum idha qila lakum infiru fi sabilillahi thaqaltum araditum bilhayati dunya min al-akhirah, meridhishwa na maisha ya dunia zaidi kuliko akhira. Starehe ya dunia ni starehe ya kupita tu, hatujawa tayari.
Kukubaliana na maamrisho ya Mwenyezi Mungu wala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa msikitini anazungumza na masahaba ridwanullahi alaihim, kuonyesha kiwango cha imani zao walipokubaliana na kuwa tayari na amri za Mwenyezi Mungu na za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema Mtume, qif, simama. Anamwambia sahaba aliyopo ndani. Mmoja alikuwa anakuja nje, yuko nje, kasikia qif, alisimama kule kule nje na hakuambiwa yeye. Sisi bado tunakuwa wazito. Hal yandhuruna illa an yatiyahumullahu fi dhulalin min alghamami wal malaika, hivi tunasubiria labda siku ya siku aje Mwenyezi Mungu katika vivuli vya mawingu na malaika waje. Ni swala ambalo haliwezekani. Ni sisi wenyewe tuwa tayari na maamrisho ya Mwenyezi Mungu. Tusipokuwa tayari, siku ya Kiyama tutalaumiana, tutajuta kwa kila ambacho tutakachokiona. Tuwe tayari kukubaliana na Uislamu. Yapo mengine ni mazito kwa mujibu wa nafsi zetu tunavyoyaona, lakini ukweli sio mazito. Wazito ni sisi, na sheitani anatushawishi hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba ridwanullahi alaihim wamekutana na shida ngapi ndani ya Uislamu? Madhila mangapi wamepambana nayo, lakini hawakuchoka. Sisi leo tunafanya ibada kwa amani, lakini amani hiyo bado haitusaidii kuzifanya ibada ipasavyo. Masahaba wakiwa wanaenda katika nyumba ya Al-Arqam ibn Al-Arqam radhiyallahu anhu, walikuwa wanaenda kwa kificho wasionekane na Makuraishi. Wako tayari na Uislamu wao na wanaulinda Uislamu wao, wafanye ibada, waziendee ibada kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaweza. Sisi leo misikiti iko wazi wakati wote, njia nyeupe, kheri nyingi za kufanya, lakini tunafanya kwa kipimo kidogo kidogo, tunafanya kwa kuvizia. Kwa nini? Kwa sababu hatujawa tayari, hatujakubali amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu kamili kamili. Hatujawa tayari na hilo. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Astaghfirullaha innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Waislamu, malizia sehemu yetu ya pili ya khutba. Ni wito, ni ukumbusho, na sio kwamba ni kulazimisha, ni kukumbushana. Wadhakir, maamrishwa kukumbusha, tunakumbushana kwamba utayari wetu kuyaendea maamrisho ya Mwenyezi Mungu na ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bado ni wa kusuhasua. Mfano mdogo tu, tunapoambiwa kutoa sadaka, Watoaji ni wachache mno, na wanaotoa wanatoa kidogo mno. Hatukatai, sadaka ni huduma na ambayo haina kiwango, kila mmoja kwa kiasi chake, lakini jali zaidi ya akhera yako. Nimesoma aya ya kwanza, yauma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara, ipo siku itafika kila nafsi itaona ilichokifanya cha khairi kikiwa kimehudhurishwa. Wama amilat min su, na mabaya yote ulioyafanya nafsi itayaona na itatamani ule ubaya ungekuwa mbali kabisa na nafsi ile, lakini swala haliwezekani. Pale Madina Mtume sallallahu alaihi wasallam anatangaza nani ambaye ataliandaa jeshi la kwenda Tabuk, kipindi ambacho kilikuwa ni kipindi kigumu, mazao yalikuwa bado, lakini asilimia kubwa hawakuwa wakimiliki chochote. Mtume anatangaza nani ambaye yuko tayari kuliandaa, kutoa chochote kwa ajili ya kuiwezesha safari hii ya kwenda Tabuk kupigana na maadui wa Waislamu. Ni mfano ambao tunauzungumza mara kwa mara, angalau na sisi Waislamu tupate fikra fulani, tupate mawaidha fulani, tukumbuke. Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alikuwa ameagiza biashara yake kutoka Sham, biashara kubwa, ngamia 300, na kila ngamia amebeba mzigo, lakini alikuwa na keshi mkononi. Wanamjia wafanyabiashara wa Madina, wanataka waununue, wakafikia mahali kumpa faida mara 6 ya alivyonunua. Akawaambia kuna ambaye atanipa faida kubwa kuliko hii. Wanamuuliza nani? Anawaambia Allah, alhasanatu biashri amthaliha, jema moja Mwenyezi Mungu anakulipa mara 10 zaidi. Akautoa mzigo ule wote na ngamia na dinari, ngamia 300 na mzigo wake na dinari 1000. Kwa pesa za kikwetu ni pesa nyingi mno, inaenda zaidi ya bilioni kadhaa. Anazitoa kwa wakati mmoja. Na huwa narudia kusema hakuna Muislamu ambaye amewahi kutoa kwa wakati mmoja akamshinda Uthman alivyotoa hii mara moja. Wanatoa watu milioni 100, 200, 300 wanatoa, lakini kwa wakati mmoja kama alivyotoa Uthmani hakuna. Kwa nini aliweza? Ule utayari, akiamini Mwenyezi Mungu kwa kutoa huko atanipa, na hakufilisika, alizipata zaidi ya zile. Sisi tunatoa kwa kuhofia, kwa kujaribu, yani hatuko tayari kama anavyotaka Mwenyezi Mungu. Unaitoa lakini kwa huo huo unanungunika, unafikiria nitaipataje. Unasali lakini bado unafikiria mambo yako, mipango yako. Hatujawa tayari. Tubadilike, tuwe tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, hadithi ya Abu Hurairah radhiyallahu anhu, kullu ummati yadkhuluna aljanna, ummati wangu wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa. Qalu, wakasema masahaba ridwanullah alayhim, waman yaba ya Rasulullah, hivi kuna ambayo kuambiwa aingie peponi akatae? Waman yaba, nani wa kuikataa pepo? Mtume akasema, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii ataingia peponi. Waman asani faqad aba, atakayeniasi ndo amekataa. Abu Bakar ni Siddiq radhiallahu anhu, tokea ameingia katika Uislamu hajawahi kuzungusha akili yake, fikra, linapotajwa jambo la Mwenyezi Mungu aonyeshe hali fulani ya uzito, hata chembe ndogo kama mzigo wa sisimizi, hajawahi.
Anapotajiwa kwamba pahitajika jambo fulani, alikuwa hajizungushi, hachelewi, wala hafikirii familia yake itakuwaje. Sisi bado hatujafika huko, lakini angalao tungekurubia kurubia. Hakuna ambao wana mali nyingi kama Waislamu, lakini tumekuwa wagumu mno. Kwa nini? Kwa sababu hatujawa tayari. Waislamu tubadilikeni, kila mmoja ajitambue. Kheri yoyote unayoifanya huifanyi kwa ajili ya mwingine, ni kwa ajili ya faida yako wewe mwenyewe. Kama ni ibada yoyote unaiendea, faida ni yako, pamoja na kwamba zitawahusu wengine, lakini asilimia kubwa ni yako wewe. Kila mmoja aziendee kheri, kila mmoja awe tayari asilimia zote, sio asilimia nusu. Kila mtu awe tayari. Madamu umekubali kuwa Muislamu, kubali kikweli kweli, kubali kamili kamili, simjaribu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunajiumiza sisi wenyewe kwa kumjaribu Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie katika ambao wanaosikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu na kuyafanyia kazi. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ati qulubana taqwaha, Allahumma ati qulubana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha mawlaha. Allahumma walli umurana khiyarana wala tuwalli umurana shirarana wala tusallit alaina bidhunubina man la yakhafuka fina wala yarhamna. Ibadallah, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabri wa aqimis salat.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا.